Yeah, Brefene, once again, welcome back again. John Fest kwenye MSC, natokea BM Online TV. Guess what? Today niko maeneo fulani ya Big Bite kwa moja kati ya wadada ambao wanafanya poa sana jijini Mwanza, ma business girl. Ujue kuna kila sababu ya kupata vitu vyao ambavyo of course wana vitu vingi sana kwa sababu ni wafanyabiashara wa muda mrefu na nini na nini. Najua changamoto zipo, faida zipo, kila kitu tutajua leo kutoka kwa Baby City. Anaitwa Stella lakini maarufu yake ni Baby City. Mambo?
Poa.
Mzima?
Niko poa kabisa.
Umewaka.
Hatari. Asante.
Nyekundu.
Red, red.
Hivi ni mshabiki wa Simba eh?
Yeah, Simba yes.
Na kwa hiyo juzi tulikuwa tunaangalia mechi.
Yeah, tulikuwa tunaangalia, sema ndio hivyo, sipendi sana. Yaani ninashabikia lakini sio ule mtu ambaye niko nimebezi sana kwenye mipira. No, imenipita mbali.
Mchezaji gani wa Simba unamfahamu hata jina?
Yaani sifahamu hata mmoja. Yaani mimi nakuwa nafuatilia tu wale watakaofunga na mie huko huko.
Ah, wacha.
Yeah.
Hatari sana. Sema umependeza sana.
Asante.
Wow. Hivi Baby City ameolewa eh?
Ah, bado sijaolewa.
Jimbo liko wazi Wajuba. Eh?
Ah, yeah, liko wazi.
Wow.
Niko single ndio.
Nice, una biashara nzuri sana. Duka lako zuri, lina muonekano mzuri. Ni ugharimu kiasi gani?
Asante. Ni hela nyingi sana maana kutengeneza duka mpaka lije lifikie hii stage. Sababu unavyoangalia hizi ni body, sio yani ni vitu ambavyo ni very classic. Kwa hiyo yani imenigharimu hela nyingi sana sana.
Kweli.
Yeah. Kwa hiyo nikisema napiga hesabu ni hela nyingi sana zimetumika hapa. Kwa hiyo hapa nimewekeza hela nyingi mno.
Nice. Idea ilikuwa nini ukaamua kufungua duka labda afu biashara za kike?
Idea ilikuwa hivi kwa sababu niliona kwamba wanawake wanapenda sana kupendeza, kuvaa, kwa sababu mimi mwenyewe kwanza napenda kuvaa, napenda kupendeza. Kwa hiyo nikawa naona kwa nini mimi kila siku naenda kununua nguo hivi na hivi? Kwa nini nikiamua na mimi kufanya biashara kuuza nguo, mbona naweza nikawa mimi navaa humo humo na wauzia humo humo warembo. Kwa hiyo nikaamua niuze nguo za kike sababu wasichana wanapenda sana kuvaa.
Da, ni kweli wasichana kweli kwenye swala zima la kuvaa mko vizuri sana, lakini unajua watu wengi sana ambao wanafanya business au mtu anaamua kufanya kitu waga na mtu ambaye kamuinspire. Aliyemuinspire Stella ni nani?
Ah, mimi aliniinspire ni mdada mmoja hivi, sema yuko mbali sana, hayuko huku Mwanza.
Okay.
Yuko Dodoma hivi, dada mmoja hivi anaitwa Lati.
Sawa.
Yeah, kwa hiyo dada, yani before nilikuwa sasa niko ile nimemaliza kusoma hivi, nilikuwa naenda dukani kwake kununua nguo, naangalia anasafiri anaenda Uganda, analeta mzigo, nguo nzuri anauza. Kwa hiyo nikawa naenda sana nashinda dukani kwake. Kwa hiyo nikawa nimetamani, nikawa naona ah, kumbe hivi ukifanya hivi, na mimi pia nilikuwa nimependa kwa sababu katika maisha hauwezi kaiga kitu. Unatakiwa upende kitu ndio ujue kukifanya. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda toka zamani, napenda sana kufanya biashara. Toka nasoma, naenda na natembeza hivyo viurembo nini. Kwa hiyo nilikuwa napenda biashara toka niko shuleni.
Okay.
Yeah.
Sawa, hivi Baby City ni Mrangi au ni Mchaga?
Mkuria.
Ah?
Yes,
Mimi sitaki bana.
Serious. Baby City ni Mkuria.
Tunakula kichuli.
Kama kawaida.
Litungu tunajua kucheza kweli?
Ah, hapana.
Au Mkuria wa mjini?
Ah, popote popote vile.
Ile wanacheza hivi. Unajua hiyo?
Hapana.
Lakini Musoma tushaenda enda sana huko Tarime.
Yeah, tunaenda kwa sababu ndo nyumbani. Kwa hiyo lazima uende kwenu, huwezi kukataa kwenu.
Hebu wasalimie Wakuria kidogo.
Amang'ana.
Amang'ana Wakuria. Manake nini?
Hapo ni habari, yani mambo.
Wacha.
Yeah.
Safi. Baby City, biashara ya nguo imekuwa viral sana hasa jiji la Mwanza. Watu wengi sana wanafanya biashara za nguo bila kujali ni wanaume au ni wanawake. Hii inawapa changamoto gani nyie hasa wafanya biashara?
Kiukweli biashara saizi maduka mengi sana ya nguo yameongezeka. Ukiangalia kila mtu anataka kufanya biashara anafungua duka la nguo.
Yeah.
Yeah, kiukweli kuna changamoto nyingi sana zinakuwa zinatokea kwa sisi wafanya biashara, ila sema iko hivi. Unajua saizi mtu anafanya biashara kulingana na wateja wake. Kwa hiyo kila mtu ana wateja wake. Baby City mimi na wateja wangu, fulani ana wateja wake, kwa hiyo inakuwa iko hivyo.
Okay.
Kwa hiyo huwezi kuangalia eti oh, kuna maduka mengi ukakatisha tamaa. Hapana. Kila mtu ana wateja wake na riziki yake. Unaweza kukuta maduka yamepangana mengi, ukajiuliza hivi ina maana hawa wanauzaje? Maana kutoka ile duka, kutoka ile linalofuata nguo wote, lakini kila mtu na bahati yake na riziki yake na wateja wake.
Okay.
Yeah.
Sawa, hii Baby City labda ni shina, labda kuna tawi sehemu nyingine hapa mjini au labda Tanzania?
Ah, no. Babysitter hiyo ni jina ambalo limelitoa kwenye jina la Stella, jina langu kwa sababu Stella baby, babysitter ya.
Okay.
Yeah, nimetoa.
Mtoto Stella.
Yeah.
Wache. Hiyo baby inatumia kwa watoto wazuri, mtoto mzuri Stella. Labda tuna biashara nyingi, yani labda kuna tawi la hili duka ambalo liko sehemu nyingine, labda Marimbe, nje ya Mwanza labda, au bado tu ni hapa hapa?
Bado ni hapa hapa, lakini tuna new project inakuja hivi karibuni. Tutakuwa na babysitter kitu kingine tofauti na nguo hivi karibuni, na ifikiri mwaka huu.
Okay. Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Bwana, wadada wakikaa sehemu moja waga havipiki vikaivwa ndani ya mwezi mzima mfululizo, waga ni changamoto sana. Inakupa changamoto gani kufanya kazi na watoto wa kike?
Kwanza watoto wa kike wana kile kitu wivu. Kwanza wanakuwa hawapendani. Ni wale watu ambao yani wanakuwa wanasemana, wanaoneana wivu. Wakimuona, yani unajua mtoto wa kike anaweza kukasirikia kwa kitu kidogo tu. Yani mfano kakuona umependeza, akanuna tu.
Akajaa.
Yeah, au umeenda sehemu sasa umemkuta yeye kakaa, yeye let's say una watu hivi una have fun, labda akaona meza yako, babysitter pale ana mawaini mengi afu yeye amekaa na bia moja pale.
Akajaa gesi.
Yeah, akaanza sijui nini, yani maneno yanakuwa yanakuja hivyo. Kwa anakuwaga ni watu wa kuoneana wivu, kila mtu anataka yeye aonekane yeye hivyo. Yaani ni watu ambao wanaoneana, hawapendani sana, hawapendani.
Sawa. Ni brief gani ambao huwa unawapa wafanyakazi wako, kwa sababu naamini unafanya kazi na watoto wa kike, kabla hujamwajiri ili kuhakikisha wewe na yeye hamwezi kutofautiana?
Ah, mi kwanza waga nikitaka kumwajiri mtu namwangalia. Je, huyu mtu yuko vipi? Kwa sababu kuna wale wasichana ambao ni wa mjini sana. Wale ambao wana mambo mengi, kwa hiyo mimi hao siwezi kufanya nao kazi. Naangaliaga yule mtu ambaye ni mtaratibu, mpole, aliyetulia, ambaye najua kwamba huyu mimi nitawezana naye. Siwezi kuajiri mtu ambaye yani ana mambo mengi kabisa, namuona huyu ni sister dua mjini, no. Slay queen.
Ujue babysitter naye ni sister du, ni slay queen, kwa hiyo hatuwezi kuishi na slay queen mwingine, maana itakuwa ni ng'ombe wa fahali wawili kwenye zizi moja. Nyasi zitakatika, ndio maana upendi kuajiri watu wa mjini. Sio kwamba labda ukimwajiri mtoto fulani ambaye ni mjanja mjanja itakuwa ina faida kwenye business.
Inakuwa na faida, lakini pia kuna mambo mengi sana.
Wanazingua.
Wanazingua, ataenda atalewa, atakuja kazini saa 5, unaona? Atakaa kazini, atapigiwa simu njoo sehemu fulani. Kwa hiyo kazi haiwezi kufanyika.
Baby ana nguvu kuliko ofisi.
No, ofisi ndio ina nguvu.
Yaani yeye akiwa ofisini hapa baby wake anakuwa na nguvu kuliko ofisi yake.
Yeah, anatoka, anaondoka kwa sababu yeye anajua hii sio kazi yake, hii sio biashara yake. Kwa hiyo anaweza kashangaa ameondoka, hayupo ya.
Oh yeah. Okay.
Kwa hiyo inakuwa ni bora uajiri mtu yule ambaye yuko kwanza serious na kazi.
Okay. Sawa.
Anajua nini anachofanya, anatafuta nini, ana malengo kuliko kuajiri mtu ambaye ni slay queen, yani yeye unajua ma slay queen yani wenyewe wako wanaangalia, yani hafikirii mbali. Yani anaangalia leo ameamka, ameoga, ameangalia labda babysitter kaposti ile kigauni kile shilingi ngapi, akachukua kile kigauni akavaa, akanunua wigi, fanya makeup, akaenda bata. Hivyo amemaliza maisha, afikiri kitu kingine.
Sawa. Hivi huwa inamchukua babysitter muda gani kukaa kwenye kioo kabla ya kutoka?
Hapana, alafu mimi sio mtu wa kujipodoa sana, huwezi amini.
Eh?
Sijipodoi.
Kabla hatujatoka ndani, nini na nini lazima kiwe kwenye mkoba wetu?
Mi waga ni poda tu ya kawaida, hata sio makeup basi.
Wow. Kitu gani ambacho huwezi kukikosa kwenye gari ya babysitter?
Tufanye mziki sasa.
Eh?
Mziki labda sasa.
Mziki hauwezi kukosekana kabisa mle ndani.
Mziki hauwezi kukosekana.
Bora lawama.
Yeah.
Babysitter anapenda sana muziki, eh?
Sana, napenda sana ku have fun. Napenda kusikiliza mziki.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na wasanii wa Mwanza pia wewe unawasikiliza nyimbo zao au unasikilizaga tu za kina Davido, kina Wizkid, kina Chris Brown?
Ah, wa Mwanza. Wa Mwanza au Tanzania?
Na Mwanza pia kuna wasanii. Mwanza hujui kama kuna wasanii?
Wapo, lakini sasa sema ndo hivyo. Wapo wasanii wa Mwanza.
Ila wanazingua.
Wapo. Sielewi nyimbo zao kwa kweli.
Hauelewi wanaimbaga nini?
Sijafuatilia, wanaimba vizuri kweli. Wasanii wa Mwanza wanaimba vizuri. Lakini sasa sijafuatilia, yani sijafuatilia ni msanii yupi ambao ninamkubali bado Mwanza sijafuatilia. Lakini nasikia wapo, nasikiliza nyimbo, lakini sasa ile kusema kwamba eti oh, nina yani my favorite yani ni huyu, bado sijafikiria.
Lakini kuna msanii wa Mwanza unamjua hata jina hata mmoja?
Mwanza. Msanii wa Mwanza ambaye yuko Mwanza au ametoka Mwanza? Hebu nielezee.
Ah, yuko Mwanza hapa hapa.
Mpaka sasa hivi yuko Mwanza.
Eh.
Kuna huyo Mnila, kuna nani mwingine? Mwanza, unajua Mwanza siwafuatiliaji sana.
Kitu gani unakipenda kwa Munira?
Ah, ni mwanamke kwanza, ni hustle, anajitahidi, anapambana, unajua ni wachache sana ya.
Oh yeah. Kweli.
Anakubali kwa sababu anapambana sana.
Sawa.
Haja relax as slay queen.
Anajituma ya.
Anapambana.
Sana.
Nice. Safi sana. Baby City, unawezaje ku maintain mambo yako, kwa harakati za biashara, mambo mengine, hivyo maisha yako ya nyumbani na nini na vitu kaa hizo? Una watoto wangapi kwanza?
Mimi na mtoto mmoja ana miaka 3.
Tunawezaje ku maintain business, kumlea mtoto, kufanya hivi na nini na nini, zile purukushani zake zote ambazo unazifanya, lakini pia huwa tunashiriki shughuli za kijamii.
Sana, mimi nashiriki sana kwa sababu unakumbuka yani tulishawahi kukutana naye kwenye mambo ya kijamii sana. Huwa yani nakuwaga nashiriki sana kama kwenda kutembelea watoto yatima naendaga kufanya hivi.
Sawa.
Vitu vingi sana waga nashiriki.
Sawa, ile watu wengi huwa wana kwamba labda kwenda kuwatembelea watoto yatima, labda kwenda sehemu na nini, kwa kuwatembelea watoto wenye mahitaji, tusitumie kauli ya yatima, watoto wenye mahitaji.
Wenye mahitaji.
Ile kitu wengi wengi waga wanatumiaga kama kutaka kuonekana wana namna gani. Kwa Baby City waikoje?
Hapana. Mimi nishai kwenda afu sikuposti ujue.
Oh yeah.
Nishai kutembelea walikuwa watoto wanaishi kwenye mazingira magumu ila sikuposti chochote.
Nakubali.
Yeah, kwa hiyo inatakiwa vitu vingine sio lazima uposti. Sababu kama unaamua kusaidia mtu au kutoa msaada, kuchukua ile picha na kuposti au nini unakuwa kama vile ni show off. Yaani unaenda ya sio poa, na haitakiwi hata unaposti mambo kama hayo.
Nakubali. Sawa sawa.
Yeah, hilo poa.
Kunaye mdada mmoja anaitwa Siwema 255, unamjua?
Yeah, namjua sana fighter.
Business girl kama wewe. Kitu gani unajifunza kwake?
Ni mwanamke mpambanaji sana, ametoka mbali, amepitia mambo mengi sana mpaka sasa alipofika anajitahidi kweli.
Oh yeah.
Then mimi namkubali na tena anajua Baby City, Siwema namkubali sana.
Okay. Maisha yake ambayo ameyapitia since day one, unamjua mpaka sasa hivi alipofikia, kuna kitu unajifunza?
Sana vingi.
Okay.
Najifunza vitu vingi sana.
Sana.
Yeah.
Oh yeah, sawa. Tunaona kuna tuzo ya Passion FM na redio ile. Ile ilikuwa ni ya nini kwanza?
Hiyo Passion ilikuwa ni Passion FM waliandaa, ilikuwa ni miaka nafikiri kama miaka walikuwa hiyo radio yao ilikuwa inatimiza miaka 20.
Sawa.
Yeah, kwao wakawa wameandaa wale watu ambao yani watafutaji, sio hata nikuelezeje. Wakawa wameandaa watu ambao ni wafanyabiashara, let's say wafanyabiashara haya ambao wanasikiliza redio yao.
Yeah. Sawa.
Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo tukawa yani sio hata nikuelezee, wale walikuwa wanatafuta wafanyabiashara ambao wanasikiliza hata hiyo redio wanaijua.
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo ndio ikatokea hivyo nikashiriki, nikawa na wasapoti, tukasapotiana hivyo.
Yeah.
Mwisho wa siku nikapewa na tuzo ya.
Ukachukua tuzo.
Ilikuwa hivyo.
Hiyo tuzo ilikuwa inahusu nini?
Ilikuwa inahusu yani kama mjasiriamali hivi.
Okay, tuzo ya heshima.
Yeah, ya heshima ya.
Sawa,
Ambayo redio yani imeona kitu unachokifanya katika jamii na unavyofanya imeamua kukupa tuzo hiyo redio, ilikuwa hivyo.
Okay. Sawa, baada ya kupewa hiyo tuzo kitu gani ambacho kiliongezeka kwenye maisha ya Baby City?
Kiukweli ilinipa yani hamasa nyingi sana ya kufight. Ilinipa moyo wa kupambana zaidi na kutafuta hela zaidi.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, lakini pia naona kuna tuzo ya Shezat Brand Beauty Fight and Famous Award. Tuzo fulani ambazo zimetolewa mwaka jana 2019, ilikuwa ni tarehe 24 Disemba, mkesha wa Christmas. Mi pia ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo. Nilishuhudia kila kitu. Hii tuzo iliongeza kitu gani pia kwako?
Yani ilinifanya yani nikawa yani kwanza watu wengi walinifahamu. Cha kwanza nilifahamika zaidi.
Sawa.
Nilijulikana who is Baby City. Nikapata wateja wengi, connection nyingi, nikajulikana zaidi na nikaendelea kufanya biashara zaidi na zaidi. Pia ikanipa moyo kwamba mimi ni mwanamke ambaye naweza nikapambana na nikafikia malengo bila kukata tamaa.
Sawa.
Yeah.
Tumzungumzie Shaizat kidogo ambaye ndo aliyetoa hiyo tuzo. Wewe unaweza kumuelezaje kwa ufupi tu?
Kwa ufupi, yule ni mwanamke ambaye kwanza anapambana. Unajua? Anapambana sana yule mwanamke. Yaani ni mwanamke ambaye anajua kutafuta hela. Yeah.
Sawa.
Kiufupi yeye anapambana hivyo, anatafuta hela.
Oh yeah. Nakubali. Mbali na biashara ya duka ambao tunauza nguo, tuna plan labda kufanya business nyingine.
Yeah, ndio ni ile nilokuambia soon.
Okay.
Yeah.
Hawezi kuweka wazi kwamba ni biashara gani tunaenda kufanya.
Yeah, siwezi kuiweka sasa hizi watu wakisikia kwamba fulani anataka kufanya biashara shaka kaifungua kesho.
Hapana, idea ya mtu inabaki kuwa idea, yataonekana amekopi tu.
Inabaki, lakini watu wajua wanakopi sana vitu. Yaani kuna watu
Kwani biashara za nguo pia si zipo na watu wengine wanafanya?
lakini mimi nataka kufanya sio nguo tena, ni kitu kingine. Kwa hiyo naweza nikasema my idea nimeshasema hivi business nataka nifanye kitu fulani. Asubuhi naamka unakuta fulani kafungua kile kile idea yako, kumbe kakuona wewe. Kwa hiyo ni bora wataona tu soon itakuwa iko
Oh yeah. Sema madada wa Mwanza mnapambana sana sana. Mimi napenda harakati zenu.
sana.
Yaani nyie mnakuwa ni wapambanaji sana kuliko watoto wa kiume.
Na mimi nikiwemo. Mnakuwa mnapambana sana, mnajitahidi. Hiyo kidogo inakuwa inatia nguvu. Sawa. Duka letu linapatikana mahala gani? Hebu mwambie kwanza Watanzania.
Duka letu linapatikana Big Bite stendi. Yaani ukishuka stendi hapo unatembea tu mbele, mkono wa kulia unaona tuna bango limeandikwa Babysitter Collection.
Sawa sawa.
Yeah.
Na tunazo akaunti zetu labda kwenye social network, TikTok, Twitter, WhatsApp, Instagram, Facebook. Hebu mwambie tunapatikana kwa jina gani pia?
Tunapatikana Instagram kwa jina la Babysitter Collection. Babysitter Collection. Tupo tu Instagram basi.
Oh yeah.
Yeah.
Tuingie pale Instagram tuandike babycity underscore, si ndio?
Yeah.
Alafu correction.
Yeah.
Utaona mazagazaga yote yanayopatikana humu ndani. Humu ni za kike, kabati kabati zile, vijisindilia, vile viglasi glasi, vigauni fulani vya penseli vyote vinapatikana humu ndani. Moja kati ya maduka mazuri sana. Mimi ni shahidi kwa sababu nimeingia. Nadhani cameraman tutazungusha watu waone. Mzigo upo wa kutosha, kwa hiyo tunaweza sogea tu muda wote hapa, huduma zinapatikana. Wapo wadada fulani wakarimu, warembo na CEO mwenyewe mara nyingi sana huwa yuko mjengoni, kwa sababu kila nikimpigia simu ananiambia nipo dukani, yani wewe huaga hatoki.
Sitoki, ni hapa hapa dukani waga niko.
Hivi Baby City unajua ni maarufu sana. Kuna vitu ambavyo sasa hivi unashindwa kuvifanya kabisa kutokana na umaarufu wako.
Yeah, kuna vitu vingi sana kwa sababu unatakiwa umaintain. Kwanza unatakiwa unapendeza, cha kwanza.
Ulinde brand.
Yeah, brand. Kuna vitu vingine unaweza, kuna watu wengine sasa hivi hutakiwi kukutana nao kabisa, yani kukaa nao unaharibu brand. Kwa hiyo unatakiwa unaangalia niko busy na matajiri wenzangu.
Kwa hiyo hata mimi nimepata bahati tu leo. Baby City unanichanganya ujue.
Ah, hamna, natania.
Kwa hiyo hata mimi nimepata bahati tu leo kupata nafasi ya kukaa na wewe.
Natania jamani.
Jamani, cameraman ukimaliza hapo nipige hata picha eh. Kwa sababu tunakuelekea kuzuri ujue. Unakuelekea wewe ni kuendelea kuwa doni. Kwa hiyo ipo siku tutakumisi sana.
Hamna maisha hapana, watanimisi baadaye sana.
Tutaishia ku view status. Itafikia time hata status kwa watu view.
Ha, itafika kipindi na posti tu nukta ina view na view.
Bwana, sehemu gani ambazo Baby City kwa sasa hivi hawezi kwenda kutokana na aina ya jina ambalo amelifikia sasa hivi?
Na sehemu nyingi sana kama sijui uende vila. Ah. Ah, hapana, sehemu ni nyingi bwana ambazo huwezi kwenda kweli nyingi ya, lakini it's not fair kuziongelea.
Ambazo zile sehemu fulani ambazo hivi kuna chakula fulani umekimisi sasa hivi baada ya wewe kuonekana star, yani kuna aina ya chakula fulani hauli au kuna mazingira fulani huwa huendi kwenda kula kabisa, mtu ambie.
Hapa hamna, mimi nakula sehemu yoyote ile hata kwa mama ntilie. Alafu hakuna chakula nachopenda kama cha mama ntilie. Chakula ya sana na ugali mlenda.
Bwana, mtoto wa chips kuku wewe unaonekana?
No, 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 ugali mlenda. Dagaa ndo my best. Ugali mlenda na dagaa ndo navyopenda.
Kabisa.
Yeah.
Bia gani Baby City anapenda kunywa?
Sinywi bia. Sinywi bia kweli. Yeah.
Baby City leo anakuwaje?
Sinywi bia.
Kabisa.
Kweli nakunywa waini.
Kwenye mwili wa Baby City kuna tattoo ngapi?
Moja tu hapa mkononi hapa.
Mimi nimeiona nyingine.
Ipi hii hapa shingoni?
Eh.
Ah, kuna tattoo mbili basi.
Hii ya mkononi na maana gani?
Hili ni jina la mtoto wangu Lishi.
Okay.
Yeah.
Anaitwa Lishi. Na ya shingoni?
Shingoni ni ua.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa, ina maana gani pia hiyo ua?
Hilo ni ua tu, kama vile utaamua kuchora ua tu. Yaani kitu ambacho unajua ua kama ile. Kama nilivyolipenda nikaliweka hapa dukani.
Oh yeah.
Yeah. Kwa hiyo kama nimefeel tu.
Sawa. Hivi Baby City amewahi kuumizwa na mapenzi eh?
Yeah, sio sana lakini kidogo sana.
Moment zilikuwaje?
Ni mtu tu alinizingua, nilikuwa na mfeel and then nishasahau. Sitaweza kukumbuka, ishapita.
Hivi kumbe na madoni waga wanaumizwa eh?
And then mimi saizi si unajua nina mahusiano ndio.
Sema mwanaume ana roho ngumu, anamuumiza mwanamke kama wewe. Eh?
Inatokea, si unajua wanaume ni wanaume, nyie wanaume ya.
Tunabaki kuwa wanaume tu.
Inatokeaga tu ya, inatokeaga tu ya. Unakuta mtu yuko huku anatamani huku anafanya hivi. Ila happen.
Wow.
Yeah.
Hivi tushai kuwaza kuishi na kibenteni?
Sijai kuwaza na sipendi kabisa. Yeah, siwezi kufikiria.
Haufikirii kabisa.
Kwanza ni laana, laana kabisa ya laana.
Mwanaume ambaye hajishughulishi.
Kuishi na mwanaume ambaye hafanyi kazi? Hapana kwa kweli.
Si anakuwa ni wa ndani tu ana tafuta watoto.
Kwa sababu ukitaka uwe wa ndani and then ukae uniangalie mimi sasa. Mimi nitakupelekesha ujue. Yaani unajua utafanya kazi utakuwa kama houseboy. Kwa hiyo
Kwamba ukuli utajidhihirisha.
ni bora utafute tu hela ili nikuheshimu, kwa sababu bila hela siwezi kukuheshimu.
Okay. Safi sana. Asante sana kwa time yako Baby City. Labda una chochote cha kuambia Watanzania?
Mimi sina chochote cha kuambia tofauti na kuwakaribisha dukani kwangu.
Okay.
Karibuni sana sana sana, nawapenda, tupendane, wasichana tufanye kazi, tuache uslay queen, tutafute pesa ndo cha kwanza.
Oh yeah. Okay.
Tuache majungu, kila kitu kinawezekana.
Oh yeah.
Yeah.
Nice.
Tuache Slay Queen, tutafute pesa kwa sababu kila kitu kinawezekana. Hem, tu challenge kidogo basi eti.
Yeah.
Eh? Tu challenge kidogo.
Eh.
Eh? Mara mwisho umetuma lini SMS?
Ah, nilituma message, kumtumia mtu message hajanijibu mpaka leo.
Ilo umetuma lini? Mara ya mwisho kutuma kabisa.
Nimetuma juzi.
Kwa hiyo kuanzia juzi mpaka leo hujatuma.
Mpaka sijajibiwa, alafu imesha zeti za mistari ya blue.
Hata SMS za kawaida.
Blue. Yeah, kawaida hajajibu. Ile blue ameshasoma amenyuti.
Kwa hiyo kuanzia hapo alivyonyuti mpaka leo hujatuma SMS nyingine.
Na mimi sijamuuliza, nimekaa kimya.
Hakuna mwingine uliyemtumia SMS.
Sijamtumia mtu mwingine, nimeamua kuacha tu.
Lakini SMS huwa unatuma sana eh?
Natuma sana lakini kupitia biashara tu, sio eti message zingine ya
Oh yeah. Sawa, tunajua kirefu cha SMS.
SMS, MS, M. Hapana, sijui kwa kweli.
Kweli?
Sijui.
Kabisa.
Eh, niambie kirefu chake ni nini?
Haujui kirefu cha SMS?
SMS.
Mimi sipo kwa ajili ya kusaidia, nimekuja tu kuuliza kama unajua kirefu cha SMS.
Sijui.
Hmm?
Sijui.
Kabisa.
Yeah.
Kirefu cha CCM?
CCM, ah, Chama cha Mapinduzi.
Ah, hiyo unajua eh?
Hiyo nimeotea.
Kabisa. Rais wa awamu ya tatu wa Tanzania alikuwa anaitwa nani?
Ya tatu. Ya tatu, si aliyefariki Mkapa huyo.
Majina yake yote anaitwa nani?
Ni Benjamin William Mkapa.
Safi sana, uko vizuri, ni mfanyabiashara lakini pia akili ipo, eh?
Eh, darasani zimo.
Au sio? Chuo eh?
Yeah.
Form 6 umemalizia wapi?
Ah, mbali.
Anaitwa Baby Site, eh? Dada fulani poa sana, mzungu wa roho. Imani yake yenyewe inatosha. Hivi tunasaidia ni gani?
Mkristo mimi.
Mkristo.
Yeah.
Mkatoliki.
Yeah, Mroma Mkatoliki.
Tunaruhusiwa kuchora tatu?
Tunaruhusiwa ndio.
Okay.
Mm.
Sawa. Marafiki ambao Baby Sita hawezi kulala nao kabisa ni marafiki wa aina gani?
Wenye wivu, wanafiki, wasiofanya kazi. No.
Hawa hatuendani kabisa.
Hatuendani yani.
Eh bwana.
Takiwa kuwa na marafiki kama mimi na rafiki yangu ambaye anajituma, anajitahidi, anafanya kazi na sababu, ana pub ya Yeah.
Nance Pub. Ah, okay, pale tunapiga bia nini hivi, wine wine nini.
Yeah.
Kwa hiyo tunaenda sana pale.
Yeah. Tunaenda sana kwa sababu tunasapotiana, ananisapoti, tunaongea vitu vingi, tufanye nini, kwa sababu sisi bado ni watoto wadogo tunatafuta hela, kwa hiyo tunashauriana tufanyeje ili at least tukifikia miaka 30 tu hata tuna hela zetu nini.
Bwana, usishangae kuona hiyo ofisi kubwa, birthday yake ya mwaka huu ndio alikuwa ametimiza miaka 18. Kwa hiyo bado kabisa, si ndio?
Bado mwezi wa 10 ndo birthday inafika.
Ah, ndio tunatimiza 18.
Mm.
Hatari. Eh bwana, this is BM Online TV. Mimi naitwa John First. Unaweza ukaniita First Born wa taifa, utakuwa hujakosea kwa sababu ndo mtoto wa kwanza kuzaliwa taifa hili. Eh bwana, unaweza kunifollow Instagram, natumia johnfirst004_tz. This is BM Online TV. Asante sana wewe unaendelea kutufuatilia, na kama bado hujasubscribe, endelea kusubscribe, bonyeza alama ya kengele, notification, like, comment, share. Lengo ni kuhakikisha unapata habari zote ambazo zina happen Mwanza, Tanzania na duniani kote kwa ujumla. Na watoto wazuri kama hawa utakutana nao BM Online TV. Karibu sana Babe Sit Collection, iko Big Bite. Unataka kupendeza mtoto wa kike, kila kitu kinapatikana.
Hata ushauri pia natoa kwa wadada ambao hawajui wafanye nini. Wengi sana wananifuata. Kwa hiyo kama ya mdada upo tu unasema sasa mimi nifanye nini?
Oh yeah.
Nifate, nitakushauri cha kufanya.
Sawa sawa.
Yeah.
Fursa pia tumetoa eh? Ni bure yani, hii tunatoa bure.
Bure bila ulipia.
Karibu Babe City hapa, hata kama hujaja kununua, njoo ulize bei alafu omba na ushauri, kwa sababu unajua kuna watu mna mitaji yenu alafu mjui muipeleke wapi.
Eh, hawajui wafanye nini kweli.
Hata watoto wa kiume pia tuna ushauri.
Eh, wapo watoto wa kiume njoo. Wengi mbona wengi mimi nawashauriga watoto wa kiume.
Una ushauri?
Wengi wananitafutaga washikaji zangu.
Oh, oh yeah. Safi.
Nataka nifanye hivi na mshauri, fanye hivi na hivi.
Okay.
Mm.
Usipende kuomba pesa, omba ushauri kwa sababu hicho kitu ndo kitakachokusaidia. Na wanasema hivi, ukimuona kichaa mjini ujue na ndugu yake. Right now, we out.